Yes, ni siku nyingine, Septemba 20, ni siku ambayo taifa letu linakwenda kupeperushwa bendera yake katika mataifa matatu tofauti. Kwa upande wa Azam wenyewe wako Juba kule Sudani Kusini dhidi ya El Merreikh Bentiu. Alafu hiyo mechi itakuwa saa 10:30 kwa saa za hapa nyumbani. Alafu Singida Black Stars watakuwa kule Kigali, Rwanda dhidi ya Rayon Sports. Mechi itakuwa saa 2 kamili usiku, sambamba na Gaborone United dhidi ya Simba ambao wenyewe wapo kule Francistown, Botswana. Mechi itakuwa saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo mechi ya Simba na Singida ni muda mmoja. Sasa wakati huu session hii tunakwenda kuangalia zaidi kuhusu klabu ya Simba na mazingira yake, kwa maana ya vitu vya kufahamu kuhusu Botswana, kuhusu Simba na maandalizi yao, kuhusu nafasi ya Simba katika huo mchezo tunakwenda kuangalia hapa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunakwenda kuangalia. Jambo la kwanza ni kuhusu Botswana yenyewe. Botswana ni taifa ambalo liko huko kusini mwa Afrika, ni taifa ambalo ni yale mataifa landlocked, yani mataifa ambayo yamezungukwa na mataifa mengine, yani hawana bahari. Afrika yapo mataifa 16 ambayo yako landlocked, yani yamefunikwa na mataifa mengine. Katika hayo 16 pamoja na hili Botswana inazungukwa na nchi kadhaa. Upande wake wa magharibi kuna Namibia, upande wake wa kaskazini kuna Zambia, upande wake wa mashariki kuna Zimbabwe, upande wake wa kusini kuna Afrika Kusini. Kwa hiyo lenyewe ni landlocked, limezungukwa hivyo. Ni taifa ambalo linapokea wageni wengi katika hayo mataifa ambayo nimezungumzia, mengine ambayo yako pembeni hapo, limekuwa likipokea wageni wengi. Sasa huu mchezo unakwenda kuchezwa katika uwanja wa Francistown. Francistown ni mji mwingine tofauti, ni kilomita nyingi zaidi ya 430 kutoka Francistown kwenda katika mji ambao Gaborone United wanatokea, mji wa Gaborone. Francistown ni mji ambao unapatikana upande wa mashariki mwa taifa hili ambalo karibu sana na Zimbabwe. Lakini huu mji wa Gaborone ni mji ambao unapatikana kusini mwa taifa hili, karibu kabisa na Afrika Kusini. Na kutoka Gaborone kwenda Francistown ni kilomita nyingi zaidi, ni kama 430. Alafu kutoka Gaborone kwenda Johannesburg ni kama 330. Kwa hiyo unaona kuna ukubwa wa kilomita 100 kutoka Gaborone kwenda Francistown kulinganisha na kutoka Gaborone kwenda Johannesburg. Kwa hiyo ni jiografia yake iko hivyo, mazingira yake yako hivyo, lakini kwenye aspect ya kimpira Botswana ni taifa la katikati tu kwa mataifa ya huku kusini. Tukija kwenye overall kwa maana ya Afrika kwa ujumla ni class C, class C country. Yes, ni taifa lenye daraja C. Kwenye daraja A ni yale mataifa heavyweight matano, sita. Yani yenyewe ni heavyweight akina Misri, akina Cameroon, Senegal, Nigeria, hayo ni mataifa heavyweight zaidi. Lakini kuna class B ni yale mataifa ambayo yanasogea kwenye ubora, yani yenyewe yanajitahidi, yanafanya vizuri hata kwenye michuano ya AFCON unaona yanatokea mara kwa mara, yanashiriki the like of mataifa kama Guinea, mataifa kama DR Congo, yes, Afrika Kusini na wenyewe pia wanaingia katika hiyo pool, mataifa ya class B. Alafu kuna mataifa ya class C. Haya ndio yale ambayo the like of Tanzania au Botswana wenyewe, kama Uganda, ndio mataifa ya class C. Alafu kuna class D, yale ambayo hayajiwezi kabisa, the like of Somalia, Shelisheli nini na vitu kama hivyo. So hawa Botswana na Tanzania wote wapo kwenye class C countries, lakini Tanzania kwenye hiyo hiyo class C ni yale top, yale ambayo yanafanya vizuri zaidi. Tukija katika muktadha wa taifa lao, Botswana ni taifa ambalo investment ya mpira ipo, lakini sio kwenye daraja la kutisha. Bado wanacheza ligi yao, wana udhamini wao wa ligi. Hata katika ligi yao ni FNB, inaitwa FNB Premier League. Alafu ukija katika hii timu ya Gaborone, wenyewe wanadhaminiwa na benki kabisa. Benki ndo iko pale, imeingia mkataba, na hata wenyewe jina lao la utani wanajiita Bank Money Machine, wanajiita hivyo kama jina la utani kutokana na udhamini wao kutoka kwenye benki. Sasa tukiachana na hayo mazingira, ambayo ni mazingira ya juu. Nimejaribu kusummarize watu wapate tu picha ya taifa hili ambalo wanakwenda kucheza hawa. Uwanja ambao wanakwenda kutumika ni uwanja wa Obedi Itani Chilume, wenyewe uko huko Francistown. Kuna uwanja mwingine wa Botswana National Stadium ambao uko Gaborone, lakini hauna hadhi. Huu uwanja wa Obedi Itani Chilume ndio uwanja ambao wanakwenda kutumika. Mataifa haya ya huku COSAFA huku mengi hayana qualification ya viwanja vyake. Kwa hivyo wanalazimika kutafuta viwanja sehemu nyingine. Hapa nimeitaja Botswana, wana uwanja mmoja wa Francistown ambao unakidhi, lakini pembeni yao kwa maana ya upande wao wa magharibi wa mashariki nilisema kwamba kuna Zimbabwe. Zimbabwe pia hawana uwanja ambao umequalify. Uwanja wao mkubwa ni Barbourfields na wenyewe pia hauja qualify. Lakini upande wao wa kaskazini nimesema, upande wao wa magharibi nimesema kuna Namibia. Namibia pia hawana uwanja ambao ni qualified. Sasa katika hii mechi ambayo anakwenda kucheza uwanja huu wa Francistown leo hii kuna mechi nyingine ya CAF. Ni mechi ya Young Africans na Royal Leopard. Royal Leopard ni klabu kutoka Eswatini, alafu hawa Young Africans wenyewe wanatokea Namibia. Kwa hivyo ni mechi ambayo itachezwa saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini kwa kwao kule ni saa 9. Kwa hivyo hii ni mechi ya kwanza na Wanamibia wameomba kucheza Botswana mechi yao. Sasa hizi request za kuombwa huu uwanja zilikutana. Gaborone United waliomba na Wanamibia waliomba. Kwa hiyo wote wamepewa uwanja. Kwa hiyo leo kutakuwa na mechi ya utangulizi ambayo Young Africans ya Namibia watacheza dhidi ya Royal Leopard ya Eswatini. Hiyo mechi ya utangulizi. Alafu mechi ya pili sasa saa 2 usiku, masaa mawili mbele, ndio inakwenda kuchezwa pale kati ya Gaborone United dhidi ya Simba. Ukiangalia mazingira ya mchezo mpaka sasa hivi makocha wote wameongea vizuri katika presi. Fadlu Davids aliongea kwa confidence, lakini Dimitri Pantev, kocha wa Gaborone United, na mwenyewe aliongea kwa hisia, akiwataka wachezaji wake, alikuwa anasisitiza wachezaji kujitoa, kupambana zaidi, akiwa anajua quality ya Simba ni kubwa, na alisema kwamba quality ya Simba ni kubwa sana, kwa hivyo anataka wachezaji wajitoe, wajitoe, wajitoe. Kwa hiyo ukiangalia anasisitiza spirit ndani ya kikosi chake kwa kujua kwamba Simba wana quality kubwa. Mbali na hapo, kwa upande wa Gaborone United, what's so special ambacho wanacho? Ni timu ambayo mpaka sasa tunapoongea, ukiachana na msimu jana kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Botswana, hii ni timu ambayo msimu huu pia inafanya vizuri, kwa maana inaongoza ligi kuu ya Botswana. Wanashika nafasi ya kwanza, tayari zimeshachezwa rounds 4, mechi 3 wameshinda, mechi moja wamekwenda sare. Wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 10 pale, hawajapoteza mchezo wowote. Nyuma yao kuna Jwaneng Galaxy wanaofuata. Kwa hivyo Gaborone United walipomaliza msimu uliopita, msimu huu pia wamekuja vizuri, wamekuja imara, wanafanya vizuri. Ndani ya kikosi chao kuna nyota wazuri, the like of Lebohang Ditswale ambaye anacheza katika safu ya kiungo cha uchezeshaji kwa maana nambari 8, ni moja ya viungo wazuri sana. Hii ni product ya Township Rollers, amewahi kucheza kule Afrika Kusini kwenye Coast ya Highlands Park, lakini kwa sasa yuko nyumbani. Pia mchezaji wao mwingine hata mzuri ni Tatenda Gora ambaye ni central defender ambaye ndio best defender wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Botswana. Huyu ndo MVP defender pale nyuma. Lakini top scorer wa msimu uliopita wako naye hawa. Top scorer msimu uliopita wa ligi ya Botswana walikuwa ni joint, yani walifungana wawili, wote walifunga goli 15 15. Wa kwanza alikuwa ni Jean Luamba. Jean Luamba anatokea kwenye kikosi cha Tafik. Tafik ni timu ya kizazi kipya. Jean Luamba ni Mkongomani, alifunga magoli 15 na ndo amekuwa MVP wa ligi kuu ya Botswana. Lakini kwa upande wa Kamanyane Tatayaone ambaye ndio huyo striker wa Gaborone United, yeye naye alifunga magoli 15 lakini hakushinda tuzo ya MVP. But hii inakuwa ni mara yake ya pili kwa top scorer. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2018 alikuwa mfungaji bora, baadaye akaenda Chippa United Afrika Kusini. Alienda kule mambo hayakuwa vizuri sana, akarudi nyumbani kwa maana ya Botswana na amejiunga na kikosi cha Gaborone United, na msimu uliopita amefanikiwa kushinda tuzo ya top scorer. Kwa maana yake ni mara ya pili anakuwa top scorer. Wana qualities baadhi kwenye kikosi chao, lakini sio kwa daraja la Simba. Daraja la Simba kwao ni kubwa. Simba ni timu ambayo imepiga hatua kubwa sana. Haya mataifa ya huku SADC, ya huku COSAFA, mengi Simba amekuwa akifanya vizuri kwa kuyaadhibu yakiwa kwao. Yaani mpinzani ambaye anafanya vizuri basi at least anapata sare, lakini most of them wamekuwa wakipigwa huko huko kwao. Pale pale Botswana, msimu juzi Simba alikwenda pale Champions League, alikwenda kucheza na Jwaneng Galaxy wakatoa sare. Lakini mbali nyuma ya hapo Botswana aliwahi kwenda tena akamfunga Jwaneng Galaxy mabao 2-0. Kwa hiyo ndani ya Botswana Simba hajapoteza kwenye miaka hii yote, amefanya vizuri, ametoa sare moja, alishinda. This time around anakwenda na Gaborone United. Lakini kama haitoshi, Simba alisha kwenda mataifa ya huku mengi tu, amesha kwenda kucheza na Swallows akafanya vizuri, amesha kwenda Zambia. Zambia ni taifa ambalo limepiga hatua. Amekwenda pale, aliwahi kufungwa of course dhidi ya Red Arrows, lakini aliwahi kupata matokeo mazuri dhidi ya Aba Yellow Power Dynamos. Alipoteza pia dhidi ya Nkana, kwa sababu ndo nasema kwamba Zambia katika mataifa ya huku, Zambia ndo taifa ambalo limepiga hatua sana. Sasa anakwenda huku this time around ndani ya Gaborone, tuone mambo yatakuwa vipi, lakini naamini Simba ni mfupa mkubwa sana kwa Gaborone United. Wana kazi kubwa ya kuifanya ili kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba. Otherwise tusubiri kuona dakika 90 zitakavyokuwa leo hii saa 2 kamili usiku katika uwanja wa Obedi Itani Chilume, Francistown, Botswana, taifa ambalo klabu zake ambazo zinafanya vizuri kwenye michuano ya CAF ni hawa Jwaneng Galaxy. At least wenyewe hata group stage hapa wameingia, lakini mbali na hapo ilikuwa Township Rollers. Sasa hivi Rollers imepungua maguvu, imepungua makali, ndo zimekuja timu nyingine sasa hivi zimerejesha makali yao, the like of our Gaborone United wamerejesha makali sasa hivi. Lakini Botswana wanapenda mpira, huenda tukaona mashabiki wengi sana leo hii ndani ya uwanja wa Obedi Itani Chilume. Hebu tusubiri kuona mambo yatakuwa vipi, lakini hii ni Mzinga Sports, tutarudi tena hapa kwa session nyingine mara baada ya mchezo. Mpaka wakati mwingine, usisahau Ku Subscribe.